Kwanza, nchi yetu inapoendelea na matayarisho ya dira ya taifa ya mwaka 2050, niwaombe na kuwasisitiza tuendelee kutoa maoni yetu na hasa kwenye mkakati wa kuhifadhi vyanzo vya maji, uvunaji wa maji ya mvua na kuongeza ufanisi katika matumizi ya maji upewe kipaumbele kwenye dira hii tunayoiendea. Lengo lazima tulione tatizo hili kwa ukubwa kama taifa. Lakini pili, Wizara ya Maji iendelee kuhakikisha kuwa Watanzania wengi wanapata huduma ya maji safi na salama. Tumejenga miundombinu kwa gharama kubwa. Ili miundombinu hiyo iweze kufikisha huduma ya maji, hatuna budi kuhakikisha kuwa tunavilinda vyanzo vya maji kwa wivu mkubwa. Katika maeneo yasiyokuwa na vyanzo vya uhakika, basi tujielekeze katika ujenzi wa miradi mikubwa ya kimkakati, mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Na haya umeyaeleza vizuri Mheshimiwa Waziri, hayawezi kuanza kama hatuanzi mahali fulani. Ni lazima tuanze sasa. Unaweza ukapata habari wanakuambia tunahitaji kwanza rasilimali ndio tujenge. Mimi siamini hivyo. Mimi ninaamini tunahitaji moyo wa kujenga, rasilimali zitatufuata njiani. Taasisi za bodi za bonde kwa kushirikiana na NEMC kuongeza jitihada za uchafuzi, za kulinda, kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Na tunapenda kuona wawekezaji, lakini uwe na uwekezaji rafiki kwa mazingira, ulinde mazingira yetu ili mazingira yetu yasiweze kuathirika na baadaye tukapata madhara ya maji. Naomba vile vile nitoe wito kwa sekta binafsi kukuza ushiriki wao katika kutekeleza shughuli za usimamizi wa maji mjini na vijijini. Tunayo mifano mingi mizuri ya wadau walioshiriki katika eneo hili, lakini ningependa kuwaomba wadau wa maendeleo, bado tunayo kazi ya kufanya, waendelee kuwa pamoja nasi. Na nichukue nafasi wakati naelekeza jambo hili, niwashukuru sana kwa sapoti mnayoitoa kwa serikali, lakini bado tuna kazi ya kufanya kama mlivyosikia hapa. Nitoe wito kwa kila kaya, taasisi ya elimu, taasisi za serikali, madhehebu ya dini, asasi zisizokuwa za kiraia na kila mwananchi mmoja mmoja kuweka miundombinu ya kuvuna maji katika nyumba zao ili kuimarisha upatikanaji wa maji kutokana na mvua tunazozipata. Sita, pamoja na kuipongeza wizara kwa mtazamo chanya wa kwenye sekta ya maji na katika kutunza vyanzo vya maji, kutoa vibali vya matumizi ya maji ya kumwaga maji taka, kujenga na ukarabati mabwawa na miundombinu ya kuhifadhi takwimu za maji. Ninawaomba viongozi na wataalamu wa sekta zote mlioko hapa kushirikiana na Wizara ya Maji kusimamia kikamilifu maeneo yote yenye vyanzo vya maji ili yale yote yaliyotengewa miundombinu yalindwe kwa kushirikiana na taasisi nyingine. Saba, Wizara ya Maji ijenge uwezo kwa wataalamu wake katika kuandaa maandiko ya miradi ili tupate fedha nyingi zaidi za mabadiliko ya tabia ya nchi. Ninayo taarifa juu ya juhudi zetu za kuandaa maandiko, lakini nataka muongeze kasi zaidi kwa upande wa maandiko ili fedha za mazingira ambazo ni nyingi sana duniani, Tanzania awe mnufaika mmojawapo. Nane, kama mnavyofahamu, maji ni kiungo muhimu kila mahali kama nilivyoeleza. Nataka nitoe rai kwenu, sekta zinazohusiana na maji, jengeni utamaduni wa kushirikiana kwa karibu. Si raha kuona kila taasisi ya serikali inafanya kivyake. Kila mtu ana kasheria kake, anapambana na kasheria kake. Tena kama kasheria kake kanataka kufunga mradi, anaona raha zaidi kufunga kuliko kumtafuta mwenye sekta hiyo wajadiliane ili waweze kusaidia mambo fulani yaweze kufunguka. Tisa, Mheshimiwa Waziri, nafahamu kuna baadhi ya vyanzo vya maji ambavyo tayari vimetangazwa na vina GN, lakini vimevamiwa na wenzetu wachache wasiokuwa waaminifu. Ni muhimu kutambua kuwa usalama wa nchi unategemea uwepo wa maji ya kutosha na vyanzo vyetu viwe vimelindwa. Nataka nikuombe Mheshimiwa Waziri, wewe kwa kushirikiana na sekta nyingine kuhakikisha kwamba maeneo yote yaliyotengwa na yenye GN ya serikali yanalindwa kikamilifu bila kuvamiwa. 10, ninafahamu ilizinduliwa mipango ya uhifadhi wa vidakio ambayo gharama yake ya utekelezaji ilikuwa takriban bilioni 873. Fedha hizi zinatakiwa kutoka katika sekta mbalimbali zinazotekeleza mipango hii. Napenda kuelekeza kuwa sekta hii ihakikishe kuwa inatenga fedha kwenye bajeti yake ili kuhakikisha kuwa miradi pendekezwa kwenye mipango hii ya uhifadhi inatekelezwa. Na nadhani na la mwisho ambalo nataka nilizungumze kwa Katibu Mkuu, Watendaji wote wa Wizara ya Maji, hamna sababu ya kuzingua. Watanzania wanataka maji, wapelekeni maji. Akitokea mmoja anawakwamisha, msaidieni, kazi iende mbele, mpunguze. Unajua kuna wakati mwingine mtu mwingine sababu haziishi, lakini huku watu wanalia. Mheshimiwa Waziri, umetuonyesha video moja hapa kwamba wewe chanzo cha maji unakitafuta kwa tochi na fedha zimeenda. Maana yake ni kwamba kuna wenzetu ambao nia yao ni kutukwamisha tu kwa maslahi binafsi. Watu hawa hupenda kuhurumiwa sana, kwa sababu tu mtu mwingine anaanza kusema waziri alikuwa mkali mno. Anayesema hivyo ni kwa sababu hajakutana na Watanzania wanaolalamikia matatizo ya maji ama Watanzania wanaolalamikia matatizo ya umeme. Niwaombe watumishi wa Wizara ya Maji muendelee na juhudi ya kuwapelekea maji Watanzania. Watanzania wakipata maji hakutakuwa na kelele, na wala hakuna sababu ya afisa habari wa wizara kuwa na kile kitu kinachoitwa ufafanuzi juu ya taarifa ya upotoshwaji. Kama maji yapo, nani analalamika? Ama kama umeme upo, nani? Mimi kule TANESCO waga na watania nawaambia, mtahangaika mno kuandika fake news, ni kwa sababu watu hawana umeme. Mnashughulika na matokeo badala ya kushughulika na chanzo. Malalamiko ni chanzo, chanzo chake ni kwamba watu hawapati hiyo huduma. Nenda kashughulike na chanzo uone kama kuna mtu analalamika. Hata akilalamika kuna umeme, nani atakuja kusema? Watamwambia wewe nawe una lako jambo. Kwa hiyo watendaji wa Wizara ya Maji mnafanya kazi nzuri sana. Mimi pamoja na kuwa naibu waziri mkuu ni waziri wa sekta, lakini ni mbunge wa jimbo. Nikisimama hapa nikaanza kuzungumza miradi mliyofanya kwenye jimbo langu ni mingi sana. Haikuwahi kutokea katika kipindi cha miaka mitatu hiki mmepeleka maji mengi sana, na kila mbunge ambaye angesimama hapa angeeleza hivyo. Na bahati nzuri waziri wenu mwepesi anakwenda kila mahali. Ongezeni kasi ya kuwapatia watu maji. Wanamwamini Mheshimiwa Rais, na kwa sababu amebeba hii ajenda, tusimwangushe rais, tuwapelekee watu maji. Ndugu viongozi na washiriki,